Umekuwa ukilalamika kwamba kwenye chaguzi za CHADEMA za ndani kuna fedha chafu ama kuna fedha nyingi ambayo hujawahi kuiona kwenye miaka yote. Umechunguza kubaini fedha hiyo inatoka kwa nani na inatolewa na nani kwenda kwa nani kwa lengo lipi?
Nimesema inatolewa na nani? Si nimesema
Imetolewa kwenda kwa nani?
kwa watu wa CHADEMA.
Kama kina nani?
Kaka, huko tusiende. Nachotaka kusema ni kwamba uchaguzi huu kumekuwa na fedha nyingi sana sana ambazo wala sio za CHADEMA.
Lengo la fedha hizo ni lipi?
Ni kuhakikisha kwamba CHADEMA inakuwa na msimamo wa aina fulani, inakuwa na viongozi wa aina fulani.
Msimamo huo ni msimamo legelege dhidi ya dola, ndicho unachomaanisha?
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo
CHADEMA isiyokuwa na nini? Isiyokuwa na siasa ngumu kama za miaka ya nyuma.
sasa wewe unagombea wenyekiti na John Heche ametangaza kugombea umakamu mwenyekiti. Msiposhinda uchaguzi, maana yake CHADEMA itakuwa chini ya viongozi ambao ni washirika wa CCM. Ndivyo unavyomaanisha?
Nafikiri CHADEMA itakuwa ya aina tofauti na CHADEMA ambao wananchi wametokea kuifahamu, kuipenda na kuiunga mkono.
Itakuwa ni CHADEMA iliyokengeuka.
Itakuwa ni CHADEMA inayoimba maridhiano wakati wananchi wanaumia.
We utakuwa na sababu yoyote ya kuendelea kubaki kwenye chama cha namna hiyo?
Nitakuwa mwanachama, nitaendelea na mapambano kama mwanachama,
Kwa nini unabaki kwenye chama cha namna hiyo?
kwa sababu najua mamilioni ya wanachama wa CHADEMA na wafuasi wa CHADEMA wanataka mabadiliko. Kwa nitaendelea na mapambano ndani ya chama. Hahami mtu hapa.